Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Nimekwambia bwana, nataka nikusogezee huku mishe mbalimbali ambazo Mange Kimambi aliweza kuzizungumza siku mbili tatu hizi ambazo mimi sikuwepo. Naona bwana, Mange Kimambi aliweza kuzungumza vitu vingi sana siku mbili tatu hizi ambazo mimi sikuwepo. Na hapa bwana tuko na Mange pamoja na Haji Manara na Dulla Makabila. Tunafahamu kuna bifu kubwa la kutupiana maneno kati ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila, na hiyo yote ni kwa sababu ya Zailisa. Unaona bwana, hiyo yote ni kwa sababu ya Zailisa. Zailisa tunafahamu sasa hivi ameshakuwa ni mke official kabisa. Jana waliweza kufunga ndoa Zailisa pamoja na Haji Manara, kwa sasa hivi ni mke official kabisa wa Haji Manara. Kwa hiyo Dulla Makabila tuliweza kuona kuliweza kutokea na changamoto kwamba bwana aliweza kutishia kuwa atavujisha video chafu za Zailisa, na kwa mujibu wa Haji Manara ni kwamba baada ya kuwa ametishia hivyo polisi wakaona kwamba hili ni jinai, wakawa wamemuita ili akaelezee kwamba kwa nini anataka kumchafua mtu kwa kuvujisha video chafu. Naona bwana, lakini watu walisema kwamba Haji Manara ndo kampeleka Dulla Makabila polisi, lakini Haji Manara alikataa akasema mimi hata sihusiki, ni yeye alitaka kuvujisha picha za video chafu za Zailisa. Polisi ndo iliona hiyo kitu wakamuita kwenda kutolea maelezo kwamba iliona ni jinai, wakamuita kwenda kutolea maelezo. Kwa hiyo pale hata dadake Dulla Makabila pia aliweza kueleza kuwa kwenye mtu aliyewashtaki palioneshwa hamna kitu, ni private. Naona bwana, kwa maana yake ameshtakiwa na nadhani na polisi sasa yenyewe au na jamhuri sijui, lakini ndio hivyo, hakushtakiwa na Haji Manara wala hakushtakiwa na Zailisa. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuandika hapa ujumbe, anasema kwamba mimi sio mtu wa kupenda penda sana umbea wa mitandao. By the way, amemposti Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Alafu na Mange Kimambi akaja akasema mimi sio mtu wa kupenda penda sana umbea wa mitandaoni au mtu wa kufuatilia sana mambo ya watu, ila ngoja tu niseme kitu. Kwenye kesi Dulla Makabila kashinda ise, kajua kuwatoa kwenye reli sasa hivi, kwamba akajua kuwatoa kwenye reli sasa hivi kiki yote kwamba sasa hivi kiki yote yake Insta, yani kajua kutembea na kiki wa Dulla Makabila. Anasema kwamba da dek. Anasema kwamba alafu hiyo sehemu Dulla Makabila aliyoimba kwamba siri yetu nilificha, eti ni kwamba Zailisa alimpa kisamvu cha kopo, eti ndio maana akalia machozi, alikuwa analilia aendelee kupewa kisamvu cha kopo. Sio maneno yangu jamani. So hapa manake Mange Kimambi ameweza kunukuu maneno kutoka kwenye wimbo wa Dulla Makabila ile kwamba we furahi tu. So hapa anasema kwamba kuna siri ambayo Dulla Makabila anaijua ambayo ilikuwa ni yao tu yeye pamoja na Zailisa. So Mange Kimambi anasema eti hiyo siri ambayo Dulla Makabila anaificha ni ya kisamvu cha kopo, kwamba eti haya bwana, Zailisa alimpa kisamvu cha kopo. Anasema kwamba so nyie mnayemcheka Dulla Makabila kulia vile, mjiulize, je, ingelikuwa wewe ndo unapewa kisamvu cha kopo alafu ghafla umekatiziwa? Anasema kwamba usingelia kama mbuzi jike. Anasema hawa jamaa tu waache tu, watamalizana wenyewe, maana hawana tofauti kabisa. Mmoja akiachwa analia, mwingine akiachwa anazimia chini pu. So ndio hivyo. Mimi akaja akasema kwamba eti anazimia chini pu. Kasa kwamba hivi kisamvu cha kopo kitamu, mbona hamkuniambia? Anasema kwamba nisingeweka. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba kisamvu cha kopo ndo nini tena jamani? Akaja akasema alafu kumbe ukimpa mtu ushuzi anachanganyikiwa. Mwingine pia akaja akasema ila Watanzania karibia wote wanakula kisamvu. Kasa kwamba kisamvu cha kopo ndo nini? Akaja akasema kwamba ndo maana kaambiwa kila kwamba ndo maana kaambiwa bila 800,000 apewi, kumbe kisamvu cha kopo maskini. Akaja akasema kwamba kumbe Kufanya mapenzi kinyume na maumbile ndio kinaitwa kisamvu cha kopo. Kwa hiyo Zailisa alikuwa anampa kisamvu cha kopo Dulla Makabila. Du, ni huzuni. Yakaja akasema kwamba mimi hata sijui kosa la Manara. Hivi aliyeoa mtu, kwamba aliyeoa mke wa mtu ama nini shida? Kwamba mimi hata sijui kosa la Manara. Hivi kwani alioa mke wa mtu ama nini shida? Huyo Dulla Makabila si alikuwa amempa talaka mkewe? Sasa fujo nyingi na chuki zinatoka wapi? Hicho ni Zailisa kuolewa au ni Manara kumwoa Zailisa? Anasema kwamba au ni watu wameamua kutumia fursa kutoka ili waweze kutoka mjini kupitia umaarufu wa Haji Manara. Mimi sielewi. So huyu hapa anahoji kwamba bwana, nini shida ambayo inasababisha watu wabonge bonge sana, watu wabwabwaje sana. Akaja akasema kumbe anawapaga tone, kwamba kumbe anawapaga tope. Anasema kwamba na Manara si ndio mambo yake hayo. Kwa hiyo watadumu. Akasema kwamba kumbe shida ni kisamvu sio zai. Sasa analia nini? Si akanunue cha karanga ale. Akaja akasema hivi mnajua mvua ni kubwa sana. Akaja akasema rafu kisamvu kikilala ndo kinazidi kunoga. Kwa sababu kwamba huna tabia za umbea umbea, Mange Kimambi akacheka. Kwa sababu kwamba dada, kuna watu kuelewa ni ngumu sana. Hapa kisamvu cha kopo ndo nini? Akaja akasema kwamba dada Mange ndo wakusema hupendi umbea wa mitandao wewe kweli? Hata mimi nimeshangaa by the way. Akaja akasema kwamba yani leo hata yule aliyemuona mkewe akisombwa na maji haongelewi. Anasema kwamba wala aliyeokota gari ya ndoto yake, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kumbe kuna kisamvu cha kopo na hamniambii, mimi naonaga vya kwenye mifuko tu.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.